Nikizungumza na meneja ya timu ya Simba Patrick Rweyemamu, watupe uzoefu wao waliopata kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa, lakini pia sasa maandalizi ni kuelekea michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wana mechi dhidi ya timu ya Mtibwa katika uwanja wa Mkapa. Kumbukumbu ni mbaya kama unakumbuka, mechi ya mwisho waliokutana na Mtibwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro ilikuwa ni moja ya shuhuda ya mchezo. Simba walipata bao kupitia kwa Mzamiru Yassin, akiifunga timu yake ya zamani akitumia guu lake la kulia, lakini kipindi cha pili tu kinaanza tu, Baba Ubaya alitengeneza cross nzuri sana na Boban Ziritusa akapiga kichwa kikali ambacho kiliwaacha mashabiki wa Simba wakipeleka alama zao kwa golikipa Aishi Salum Manula baada ya kufungwa bao moja hilo na likasalia hivyo hivyo na mechi ikamalizika kwa sare. Safari hii Simba wenye njaa na mafanikio Afrika wataweza kulamba sukari ya Morogoro, wenyewe wanaita Mrogoro, katika uwanja wa Mkapa. Mimi binafsi napenda kuita jumba la ghorofa, jumba la kutisha. Tumsikilize Patrick Rweyemamu.
Tumekwenda vizuri. Cha kushukuru ni kwamba tumerudi salama, na la msingi ni kwamba tulipata matokeo ambayo hatukuyatarajia, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba tunaweza kupata point tatu, lakini jambo la kushukuru hatukufedhehesha nchi na tulicheza mpira, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo matatu. Lingine ni kwamba kufika robo fainali nadhani ni mikakati ambayo imehusisha wadau, wapenzi na hasa mwekezaji Mohamed Dewji kwa maana ya chairman wa bodi ya wakurugenzi, wapenzi, wanachama, management, secretariat, technical bench, wachezaji na watu wote wanaotakia mema. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vimeweza kutufikisha hapa. Kwa maana halisi ni kwamba huwezi kufanikiwa bila kuwa na strategy plan ambazo umejiwekea malengo na uthubutu wa kuamua. Kwa hiyo yote hayo ni kitu ambacho kimekuwa planted na ndio maana ni jambo la kushukuru.
Lakini msimu huu mashindano yamekuwa tofauti na janga la corona imekuwa ni kama weapon pia inatumika ugenini. Hamjakutana na changamoto hii katika mchezo wa mwisho?
Hapana, hapana, haya ni maneno tu wengine wanasema tu, ni maneno tu wanasema, lakini ukisema kwamba kuna mtu anaweza kuwa anayatumia haya kama benefit, sidhani. Na ndio maana unaona kuna wigo ambao uliongezewa kwa kila klabu kuongeza karibu takriban wachezaji 10. Na sisi kama unakumbuka tuliweza kuongeza takriban wachezaji, na unapoona hata tunaposafiri tunasafiri na karibu kikosi cha wachezaji 25 mpaka 30. Hii yote ni kujikinga na kuwa na tahadhari na lolote ambayo inaweza kutokea. Sidhani kama kuna watu wameathirika kwa kiasi kikubwa, lakini sisi katika mechi ya mwisho hatukupata challenge ya aina yoyote.
Sasa bila shaka focus yote ni katika michezo inayokuja ligi kuu soka Tanzania bara. Nataka tufahamu kuna habari yoyote kuhusiana na hali ya wachezaji ambao wanawezekana wakakosa kutokana na majeraha ama baada ya vita kubwa.
Ni kweli. Hapana, tumerejea salama, tulimaliza game yetu salama. Mchezaji pekee ambaye yupo kwenye ligi, kwa maana hayuko kwenye Champions League, ni Chikwende, lakini mwenyewe yuko salama. Jana tumefanya mazoezi ya awali baada ya kurejea juzi, na leo tumefanya session ya pili. Inshallah kesho tutamalizia session ya mwisho kuelekea mechi yetu ya kesho kutwa.
Naam, ni Patrick Rweyemamu, manager wa klabu ya Simba. Sasa hivi Simba wanaitazama zaidi ligi kuu soka Tanzania bara kama nilivyokuambia awali, wana faida ya michezo minne ambayo wakiitumia, wakianza na mechi yao dhidi ya Mtibwa, watafuata mechi dhidi ya Kagera utafanyika ugenini, lakini pia wana mechi dhidi ya timu ya Mwadui na mechi dhidi ya Gwambi, na nafikiri baada ya hapo tunasubiria tarehe 8 mwezi wa 5 ambapo kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi, Yanga naye akiwa na mechi zake kadhaa katika uwanja wa Mkapa, akianza na mechi ijayo dhidi ya Biashara, moja ya mechi ambayo itakuwa ngumu sana. Na kama umemsikiliza vizuri, unaweza kusema kwa asilimia kubwa sana hali ya kujiamini ya Simba iko juu na inaweza kuwa faida ama hasara, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana kati ya mashindano ya kimataifa na mashindano ya ligi ya nyumbani, kuanzia namna ambavyo timu inachukulia katika maandalizi, kisaikolojia kwa upande wa wachezaji, lakini pia kumbuka wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania wanazifahamu hizi timu kiunayobaga. Kuna wakati kocha mmoja alizungumza vizuri sana akasema timu za Simba na Yanga ni kama kioo, kila mtu anaziona. Yaani leo Simba akiwa na Biashara anaweza akapata wakati mgumu kidogo kufanya postmortem yake kuliko ni Biashara akataka kucheza na Simba. Ni rahisi sana kuweza kuichambua na kujua afanye nini kuelekea mchezo huo kuliko ni timu nyingine. Kwa hiyo ligi ya hapa itakuwa tofauti Na inawezekana matarajio na Simba ya kwamba kwa sababu wamefanya vizuri katika klabu bingwa yakawa tofauti pia, kwa sababu wanakutana na watu ambao wanawafahamu, wachezaji kadhaa wametoka katika timu zao za hapa nyumbani, kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia kupata matokeo kirahisi. Ni Kumekucha Michezo, na sasa tunaingia katika mada yetu, uzito wa klabu bingwa, mashindano makubwa sana barani Afrika. Unaweza kupiga simu hivi sasa nawe kuweza kuchangia kwenye klabu bingwa, lakini pia unaweza kugusia pia wananchi Yanga alivyokujuza hapo mwanzoni. Kwa upande wa timu ya Simba watakutana na timu hizi tatu katika hatua robo fainali, kwa sababu mfumo ulivyo, ukimaliza nafasi ya kwanza hauwezi kukutana na timu ambayo imemaliza nafasi ya kwanza, na hauwezi kukutana na timu ya kundi lako. Mfano Simba hawezi kukutana na Al Ahly tena ambayo imefuzu, lakini Simba hawezi kukutana na Mamelodi ambayo ni kinara wa kundi B. Simba hawezi kukutana na Wydad Casablanca ambaye ni kinara wa kundi C, na Simba hawezi kukutana na Esperance ya Tunisia ambayo ni kinara wa kundi D. Nitakuruhusu baadaye kupokea simu yako. Kwanza nakupa utangulizi. Simba atakutana na Belouizdad, lakini pia Simba atakutana na Kaizer Chiefs ama MC Alger. Hao wamemaliza nafasi ya pili katika makundi matatu, na draw itafanyika Aprili 30, ndio wakati ambao tutafahamu Simba itakutana na timu gani. Sasa uzito wetu tulikuwa tuzungumze na Mlamngambe atuambie safari za Simba zote ambazo alikuwa anazifanya kwenda katika nchi mbalimbali. Walikwenda Kongo kucheza na AS Vita, walikwenda nchi ngumu ya Sudan kucheza na El Merreikh, moja ya nchi ngumu kweli kweli unapokwenda kucheza katika soka barani Afrika. Lakini pia walikwenda Misri, Cairo, ambako zamani ilikuwa ni ngumu kwa Simba, lakini safari hii inawezekana mambo ilikuwa rahisi kwa sababu kama unafahamu Simba wao waliingia makubaliano na Al Ahly wakiwachukulia kama walimu wao kuwafundisha katika uendeshaji wa timu ya kisasa. Al Ahly pamoja na Zamalek, kama nakumbuka Babra alivyoingia tu madarakani kama CEO wa timu ya Simba. Kwa inawezekana kule ilikuwa tofauti kwa sababu wametengeneza urafiki, ingawa uwanjani ni beto, lakini kuna baadhi ya nchi zilikuwa ngumu kidogo, Kongo na Sudani. Nataka tupate kidogo uzito ule, watu wanaona ni rahisi tu kwenda kwenye klabu bingwa kucheza, sababu ni corona ni hivi, lakini kuna uzito mkubwa sana ambao uongozi wanaofanya. Lakini bila shaka siku nyingine tutampata tena hapa Mulamu Ng'ambi kuweza kutuelezea mipango yao na kwendaje.